Iwe kwa wahitimu na iwe kwa waaga tunaoaga wahitimu, lakini iwe kwa sisi wote ambaye tuko ndani ya ukumbi huu. Nimezungumza ya kwamba mafanikio ni hitaji la kila mtu yeyote aitwaye mwanadamu. Mafanikio, natamani ufanikiwe kielimu, natamani ufanikiwe kimaisha kwa maana ya uchumi na kadhalika, lakini naomba ifahamike, naomba ieleweke ya kwamba siri ya mafanikio iko hapa. Huyu mwandishi sio mwingine ni Sulemani, yeye ambaye aliweza kuishi maisha ya hapa duniani, na miongoni mwa watu ambao walijaliwa kuishi maisha ya mafanikio ni pamoja na huyu ambaye bila shaka ndio mwandishi wa neno hili. Kitabu cha Mithali mlango ule wa kwanza, na nitasoma mstari ule wa 7, ndipo ambapo ipo siri ya mafanikio kwa kila mwanadamu aliyeamua afikie level au ngazi ya hayo mafanikio. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Mahali pengine huyu huyu mzee wetu wa hekima Sulemani anawatia moyo hata wenzetu ambao wapo kwenye upande wa elimu. Anasema mshike sana elimu, usimwache aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Na akiwa na maana ya kwamba huyo elimu ndio uzima wako, ndio mafanikio yako, ndio uzima wako. Lakini naomba ieleweke, elimu namba moja pamoja na elimu dunia ambayo hiyo inaweza kawa nayo ni sehemu na ni sababu ya mafanikio au ni sababu ya maisha yako kuwa mazuri, lakini elimu namba moja ni hii ya kumcha Bwana. Naomba tuseme amina. Elimu namba moja yenye kuleta majawabu ya pande zote kwenye elimu dunia na kwenye mafanikio ya kimaisha kwa ujumla ni kumcha Bwana.
Na hatimaye sasa tunafanya mahafali kwa ajili ya kuagana na kuelekea majumbani kwetu. Bwana asifiwe sana. Hivyo tuna kila sababu tena kubwa ya kumshukuru Mungu kwa kutuonyesha kanisa zuri pendwa la TAG hapa Ikonda kwa mchungaji Jonas Sanga. Kwa kweli baba, mama, mbarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pia tuna kila sababu ya kuwashukuru wazee wa kanisa wakiwa wanasaidizana na baba mchungaji mambo ya hapa na pale kwa ajili ya kuendesha kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tungependa tena kuwashukuru kanisa zima kwa ujumla kwa upendo wa dhati waliotuonekania wakiwa pamoja nasi wakitutia moyo wakisema, vijana wetu naomba msonge mbele katika safari ya kwenda mbinguni, achaneni na mambo ya dunia. Majaribu unayopitia ni kwa kitambo kidogo tu. Mungu anataka akufikishe sehemu husika. Bwana asifiwe sana. Pia tunawashukuru hata wakufunzi wetu kwa kuendelea kututia moyo. Yamkini hata masomo tungekuwa tumesha acha. Bwana asifiwe sana. Hata hali ya hewa tu, lakini tumepata wakufunzi wazuri sana ama walezi wazuri. Kwa kweli najua ni kwa makusudi ya Mungu kuwasimamisha pale Tandala, si kwa mapenzi ya wanadamu. Bwana asifiwe sana. Wanatutia moyo kila siku itwao leo, wanatuita kwamba fanya 1 2 3 ili mambo yako ufanikiwe, mambo hata ya kimasomo ufanikiwe, hata mambo ya kuishi na watu, wanatufundisha mambo mengi sana. Kwangu mimi mwenyekiti na makamu mwenyekiti, na niaba ya Wahitimu wote tunashukuru sana. Bwana asifiwe sana. Lakini